Ni game tofauti. Simba aliyefungwa goli 5 akija huku sana anajiuliza kwa nini kafungwa 5?
Kwa nini umefungwa 5, imekuwaje?
Naye anacheza huku ana mashabiki. Ukiona kwanza wa kwanza kabisa ni kuwapongeza ni mashabiki. Na mashabiki walivyokuja wengi, mara nyingi tunasema shabiki ni mchezaji wa 12, si ndio?
Wa 12.
Kwa hiyo wanahamasisha wachezaji. Lakini kingine nakumbuka jana wakati walizungumzia game, nilikwambia Simba anaweza yani unapocheza na timu bora kwa hii timu za kawaida kama Simba, si ndio? Ukicheza na timu iliyo bora, ukiwa kwenye top,
Jana ulizungumza ukiwa yani Simba wakiwa kwenye top wanaweza kupata ushindi.
wakiwa kwenye top wanaweza kupata ushindi. Na ndo kama ambavyo tumeona leo kwamba Simba kwanza ile plan ya leo mwalimu Patrick Aussems alikuja kwa kuwaheshimu Ahly. Umeelewa vizuri? Na ukiangalia alianza kuibuild timu kuanzia nyuma. Defense ya Simba leo iliyoanza, yani ilikuwa na watu, ile Zana ni typical fullback kabisa, umeelewa?
Full back yani.
Ile ni mtu ambaye yani ana kwanza asilimia kubwa anakaba.
Maana kina Gianni walikuwa wanawekwa tu kama kuziba mashimo, lakini mtu kama Koulibaly leo
No, ni game plan tu mwalimu kwamba Gyan ni more offensive, si ndio? Ambaye anatanua uwanja kutokana na wanavyopiga pasi nyingi, lazima utanue, uwe na watu wengi kwenye zone ya ushambuliaji, muweze kupossess mpira kwa muda mwingi kwenye zone ya mpinzani, si ndio? Lakini leo inabidi uwe u strengthen defense yako. Zana kulia, Kwasi ni defender mzuri, kushoto Wawa, Juko, alafu juu akawa na Kotei kama kawaida na Mkude. Kwa unaona ile set ya kwanza ilikuwa imekamilika. Set ya pili ilikuwa ni mbele sasa, ambapo kwa bahati nzuri ana wachezaji wa katikati yao yuko Chama ambaye ni yuko free yani, umeelewa ile.
Yuko Chama.
Kwa anakuwa juu pale, anakuwa anachezesha.
Anakuja nyuma.
Alafu Okwi leo akanacheza sana upande wa kulia. Kama umefuatilia alikuwa kabeza sana kulia.
Yuko zaidi kulia.
Kwa manake Zana alikuwa nyendo zake zilikuwa zinaishia katikati. Kwa muda mwingi alikuwa ni kuwazuia, si ndio? Alafu Okwi nani Meddie Kagere anakimbia, John Bocco anakimbia. Kwa ikawa timu imebalance. Lakini pia walivyokuja Ahly hawakuja na game plan kama ile waliocheza nyumbani, ilikuwa ni ugenini, na wao walikuwa wanacheza wakivizia na wenyewe wanaheshimu.
Na wao waliwaheshimu wapinzani
Wanacheza ili wastukize, wacheze kwa counter attacks, watengeneze nafasi, warudi nyuma, wazuie.
Wavizie nafasi.
Na ndio maana kwa mara nyingi kama umefuatilia toka kipindi cha kwanza, Simba kila walipokuwa kiingia kwenye box ya Ahly ilikuwa ni either inatokea situation ya watu wanne dhidi ya watu sita,
Sita wa Ahly, wanne wa Simba.
wanne wa Simba. Yani katika mara zote ambazo Simba alikuwa anaingia kwenye box akikaribia nje ya 18, Ahly wanakuwa wengi kuliko Simba.
Wale wanakuwa Ahly wanakuwa wengi kuliko Simba.
Kwa maana yake ni kwamba kwa muda mwingi wa mchezo walikuwa wanacheza kwenye eneo lao la kujilinda. Kwa hiyo kwa timu nyingine ambayo inakuwa inatakiwa ipate advantage ya kwa sababu wapinzani wako muda mwingi kwenye eneo lao la kujilinda, nyie huku nyuma mnafanyaje? Inabidi nyie ndo muongeze nguvu ya kulazimisha kupita. Na ndio maana umeona Simba wamepata kona 9 kama nitakuwa sijakosea. Nilikuwa na hesabu kona 9 dhidi ya kona 1 waliopata Ahly. Hizo kona 9 zinatokea sio kwa sababu, zinatokea kwa sababu gani? Kwa sababu ina maana walikuwa wanakuja sana.
Mpira ulikuwa zaidi kwenye zoni yao.
Wamepiga mashuti karibia 15 ambayo mimi nilikuwa na hesabu. Umeelewa? Maana walikuwa wanakuja sana. Kwa hiyo kwa takwimu Simba ilikuwa na haki ya kupata ushindi. Lakini kingine ni ukimuona mchezaji mmoja mmoja jinsi alivyocheza wa Simba, alicheza kwa zaidi ya 100%. Yani kwamba kila mmoja walijitoa, na ile kujitoa ndo kunatengeneza sasa na wao kulazimisha kufika kwenye level ya hawa ili waweze kushindana sasa fair.
Walijitoa.
Kwa hiyo baada hapo anafanya mistake anaumia.
Anaumia.
Simba Zana akapiga akamwaga, maana Zana ni mamodern wanaocheza huko pembeni. Una mambo mengi.
Mafullback wake sasa.
Unachukua unasogea katikati unamwaga.
Alimwaga ile.
Na Zana nafikiri kama umemfuatilia mechi zake nyingi, staili yake ni ya kumwaga tu, yeye anamwaga tu maji. Kwa akamwaga John Bocco, bonge moja la mchezaji. Unajua Tanzania katika ma striker, yani nafikiri Bocco amekuwa mmoja kati ya washambuliaji bora kabisa katika kipindi chake. Angalia namna anavyo mtengea Meddie Kagere. Meddie Kagere ukimpa nafasi tatu, mbili anakuua.
Lazima.
Umeelewa bwana? Kwa hiyo akaipata.
Sasa pale Bocco bado alikuwa na nafasi ya kuinywa ile, afu akaamua kufanya mwenyewe maamuzi, lakini akaona aiweke kwenye nafasi nzuri zaidi kwa Kagere.
Angeweza kuinywa Kamtengea jamaa, kapiga mashine imo. Na ilikuwa bahati nzuri, dakika nzuri ile dakika 65, umeelewa eh?
Dakika 65 huyo anafungwa goli ambalo hajalitarajia. Ina maana anavyojipanga muda unazidi kwenda ukusubiri. Wakati wewe unataka kuchaji, unaona kibao cha dakika 4 za nyongeza. Au vipi bwana? Wakati unataka kuingia kwenye nani, mechi imekwisha, Simba kashinda 1-0, ushindi ambao alideserve.